A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni katika chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV. Leo tukikuletea somo ambalo unatakiwa ukae na kufikiri na kutazama maandiko yanavyosema pamoja na historia, kisha na kuliingiza katika kichwa chako. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi ni wanadamu ambao Mungu katuumba katika dunia kwa ajili ya kufanya matendo mema. Lakini Mungu katika Qur'ani na vitabu vilivyopita ametaka tukatazane mabaya na kuamrishana mema. Leo tunataka tuzungumzie tukio ambalo litalotokea siku mbili zijazo au nne au tano, nalo la kuzaliwa Bwana Yesu alaihi salam. Tumepata kusikia watu wakinadi na kusema kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 amezaliwa Nabii Isa alaihi salam. Sisi kama Waislamu tunalikanusha hilo na tunasema hakuna mahala popote katika Biblia, hakuna mahala popote katika historia, hakuna mahala popote katika Qur'ani kwamba Nabii Isa alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Isipokuwa tarehe 25 mwezi wa 12 yalitokea matukio takriban matatu. Tukio la kwanza, katika mji wa Babeli kulikuwa na mungu anaitwa Nimrod. Alijitangaza kwamba yeye ni Mungu na watu wakawa wanamwabudia. Mungu kuonyesha kwamba huyu hakuwa Mungu wa kweli, siku moja saa 6 za usiku alimleta malaika wake mtoa roho na kwenda kuchukua roho ya Nimrod. Baada ya kuichukua ile roho, kikao kikafanyika, akiwemo Semiramis mke wake Nimrod, kwamba watu walikuwa wanamwabudia Nimrod kama Mungu. Leo tukitangaza Nimrod kuwa sio Mungu, dunia itatuonaje kwamba sisi tutaonekana waongo? Shura ikapita kwamba Nimrod afukiwe usiku huo, lakini Semiramis akatoa hoja kwa kusema ikiwa Nimrod atafukiwa, watu watahoji Mungu wao kenda wapi wakati wanamwabudia. Majawabu yakapatikana kwamba Semiramis utasema Mungu ametawanyika na mionzi ya jua, amekwenda kufanya safari kulitembelea jua. Kwa hiyo watu wakimaliza kukoga wakae kando kando ya bahari wakipigwa na miale ya jua, hapo watakuwa wanafanya ibada ya kumwabudia Mungu wao aliyefanya safari kuenda kulitembelea jua. Ndugu zangu, historia hii pakafanyika hayo mambo kweli. Baada ya wiki watu wakataka kumwabudia Mola wao. Semiramis akasema Mungu wenu amefanya safari kwenda katika jua. Basi watu wakawa wanaliabudia jua. Wazungu wakasema hapana, siku hii lazima iabudiwe kote duniani, from Monday to Sunday. Wakatuwekea siku inaitwa Sunday ambayo tunasema ni Jumapili, lakini Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza, sun and day, maana siku na jua, ni siku ya kumwabudia Mungu jua. Kwa hiyo Jumapili ikaekwa kama siku ya mapumziko kwa sababu ya kumtakasa Mungu aliyefanya safari kulitembelea jua. Lakini huyu atakuwaje Mungu mkubwa? Lazima awe wa kwanza. Lakini kanini kapewa siku ya Jumapili, siku ya saba? Wakatucheza tena akili hapo kwa kutukubalisha kwamba saba ndiyo moja. Wakatuwekea mfumo katika saa. Hata wewe saa yako hapo ukiitazama ikiwa saa moja, basi mshale wa saa utasoma saa 7. Kwa hiyo na wewe unakubali kwamba saba ndiyo moja. Nimrod ni Mungu aliyepewa namba 7, lakini namba 7 ikabadilishwa kidunia ikawa moja, nasi tukapokea maagizo hayo. Lakini Semiramis akapatwa na matamanio ya kibinadamu, akamuhonga pesa waziri wa mume wake na dhahabu, Akamuingilia, kwa bahati mbaya akapata ujauzito. Watu wakahoji, Mungu ametawanyika kulitembelea jua, ujauzito huo umeupata wapi? Akasema, siku moja wakati nafanya ibada kumwabudia Mungu wenu aliniangaza na kunitia ujauzito huu kwa miale ya jua. Tarehe 25 mwezi wa 12 akazaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuz, ambaye alijulikana kama Mungu Mwana. Hii ni historia ya kwanza ya tarehe 25 mwezi wa 12, ni sikukuu ya kuzaliwa mtoto wa zinaa. Lakini historia ya pili ya tarehe 25 mwezi wa 12, ukisoma Makabayo ya kwanza 1 mstari wa 53, andiko linasema siku ya 25 ya Kislevu mwaka 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu na miji yote ya Wayahudi. Kila upande walijenga vimadhabahu vya viungu vya uongo, wakafukiza udi na kisha wakaweka milangoni na mahala ambapo watu wanapita na juu yake, na vitabu vya sheria walivyovikamata walivichoma moto, wakavirarua vipande vipande. Kwa hiyo tukio la pili la tarehe 25 mwezi wa 12 ni uharibifu mkubwa uliotokea kwa Wayahudi. Vitabu vya sheria vyote walivikamata wakavichana vipande vipande, kisha wakavichoma moto. Na ndiyo maana sasa hata ukisoma katika Bible hautokuta Torati, utakuta Kumbukumbu la Torati, kwa sababu vitabu hivyo walifanya chukizo la uharibifu la tarehe 25 mwezi wa 12. Haya ni matukio mawili yaliyotokea tarehe 25. Lakini tukio la tatu linapatikana katika kitabu cha Yeremia 52 mstari wa 31. Yeremia 52 mstari wa 31. Unaweza ukachukua Bible yako ukafungua hiki kipande cha Yeremia 52 mstari wa 31. Yeremia 52:31, naomba nisome ili wapate watu wajue kwamba nini kilichotokea. Yeremia 52 mstari wa 31, andiko linasema kama ifuatavyo. 52:31 imeandikwa hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamisha kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25, mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mfungwa alitolewa gerezani. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 kidunia ina matukio matatu. Kwanza, kuzaliwa mtoto wa zinaa Tamuzi, lakini historia nyingine ni vitabu vya Mungu kuchomwa moto, lakini historia nyingine ni kutolewa gerezani mfungwa. Hii ndiyo historia inayoonyesha katika vitabu. Hakuna historia tarehe 25 mwezi wa 12 amezaliwa Bwana Yesu. Kama ipo, sisi tunaitaka na tunaiomba hiyo historia ili tuipate. Tunaitamani sana kuipata, lakini hakuna katika historia hiyo. Lakini hii sasa, tizama katika maandiko kwa mujibu wa Luka 1 mstari wa 26, andiko linasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu mpaka mji wa Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akamwambia, salamu uliopewa neema, maana Bwana yu pamoja nawe. Tazama sasa, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Tazama iliandikwa kwa makini. Mwezi wa sita, taarifa ya mimba inaenda kwa Mariamu.
Mwezi wa 6 taarifa ndiyo inakwenda kwa Mariamu ya kuzaa mtoto. Lakini ukisoma Luka 2 mstari wa kwanza, andiko linasema hata siku zake za kuzaa zikatimia, manake miezi 9. Siku zake za kuzaa zikatimia, manake miezi 9. Sasa piga hesabu kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 unapata miezi mingapi? Kwa maana mwezi wa 6 mimba imeingia, anza wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12. Ina maana Yesu alizaliwa kwa muda wa miezi 6? Sio kweli. Mbona andiko linasema siku zake za kuzaa zikatimia? Kwa hiyo hakuna katika maandiko kwamba Bwana Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, isipokuwa tarehe 25 mwezi wa 12 yalitokea matukio matatu. La kwanza, tukio la kuzaliwa mtoto wa zinaa. Tukio la pili, kuchanachwanwa kwa vipande vya Taurati na kuchomwa moto, na tukio la tatu la mfalme mmoja kumwachia huru mfungwa. Haya ni matukio matatu yaliyotokea katika mwezi tarehe 25 mwezi wa 12. Nani analo andiko kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Sisi tunalihitaji. Tusiipoteze jamii kusherehekea sikukuu ambazo hazina maana. Ndani ya Biblia hakuna sikukuu inayoitwa Christmas. Biblia inatambua sikukuu inayoitwa Idi. Ukisoma 16:14 Kumbukumbu la Taurati, nawe utafurahi katika Idi yako. Ndugu zangu, haya ni mafundisho mafupi tunayoyatoa, lakini mwenye hoja tunamkaribisha alete, na sisi tuna imani na tunakubali Uislamu ndio dini iliyokamilika. Nipeleke maombi kwa wasikilizaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Online yetu hii karibuni itaanza kazi ya kupita mitaani sasa, kufanya street dawa ya mitaani. Sasa tunakwenda, lakini tuna upungufu wa vifaa. Tunahitaji kutoka kwenu nyinyi wadhamini, tunahitaji kamera, tunahitaji laptop, tunahitaji na vifaa kwa ajili ya sasa kuutangazia Uislamu. Hiyo tunakwenda kufanya dawa katika mitaa, nyumba hadi nyumba. Tutahitaji hivyo vifaa kwenu, kwa sababu kwa sasa hatuna vifaa. Tunatoa ombi hili kwenu Waislamu, mtusaidie hivyo vitu, na hapo kuna namba zangu za simu chini zitapita. Basi fanya hilo linalowezekana. Tunakaribisha maswali. Ukiwa na swali linakupa shida huko, lilete, sisi tutalijibu. Ukiona na hoja imekuwa nzito huko, lete, tutakujibu. Ukiona wewe unahitaji kufanya debate na sisi, basi tunawakaribisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.